Akizungumza nyumbani kwake Msasani jijini Dar es Salaam wakati alipotembelewa na mpiga picha maalum wa Mwalimu Nyerere Adarsh Nayar anayeishi Uingereza, aliyefanya kazi na Mwalimu kwa takriban miaka isiyopungua 40, Mama Maria Nyerere amesema kizazi cha kwanza kilipigania uhuru, cha pili kilifanya kazi na cha tatu mpaka sasa kina jukumu la kuipambania Tanzania ipate maendeleo.
Tanzania ni watu. Sasa ni watu, hatua ya kuendelea na kujitambua, mimi naona tunapiga hatua. Kwa maana huwezi ukalingania, tusingeweza kujitenga na ulimwengu mwingine. Na kule kusema kwamba hao walikuwa wanatuonea sijui ni kweli kwa upande wangu sasa. Nasema hapana, ilikuwa ni namna ya kutuamsha kusudi tuweze kujitambua. Hata na haya majanga yanayotokea ambayo ya tabia ya nchi ambayo si hayana uwezo wa binadamu kuyazuia, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe anaweza kuyazuia. Mimi naona tumeanza Watanzania tumeanza kujitambua. Sasa nasema kama mimi naona kwamba hatua inaendelea.
Akizungumza kuhusu zawadi ya picha aliyopewa ikiwemo iliyopigwa siku anaondoka Ikulu kuruhusu utawala wa awamu ya pili, Mama Nyerere amesema inamkumbusha safari ndefu ya uhuru wa bendera.
Mfumo tuliofuata ni wa ujamaa. Tulipofuata mfumo wa ujamaa, wakati anaritaya kidogo ulikuwa unaanza kama ndugu zetu wengine wa kaskazini walikuwa naona kama si jambo la busara. Sasa tangu hapo aliporitaya akaishi duniani miaka 17. Sasa kutoka hapo hatua tumeendelea kiasi gani kwa manufaa ya taifa?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya Mwalimu Nyerere, personal jobs zote, kama family na kama vitabu yake na Christmas card na kila kitu mimi nilikuwa nafanya.
Na kwa bahati nzuri nikafanikiwa kupata kupiga picha ya Mama Samia ambayo inatumika sasa hivi kama official portrait. Na hiyo ikafuatilia, ikawa nimepiga picha ya makamu wa rais na pamoja na waziri mkuu.
Mama Maria Nyerere kwa sasa ana umri wa miaka 94. Kutoka hapa Mikocheni kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Nelson Munema, Channel 10.